Pigie makofi Mama Samia. Pigie makofi Chama cha Mapinduzi. Pigie makofi Mheshimiwa Diwani. Hizi fedha nataka nikwambie, kuna halmashauri katika nchi hii kwa mwaka mzima halmashauri wanakusanya milioni 700. Sisi tunazungumza kwenye kata moja ya Kiore shilingi bilioni 1 na milioni 280, tena mwaka haujaisha na zingine zinakuja. Hapo vipi? Hili ni jambo la kujivunia sana, na tunapeleka miradi kwenye vijiji vyote. Hapa sikuzungumza wala mwenyekiti wa halmashauri hajazungumza kata 26. Sisi tulichofanya mwenyekiti amezungumza, lakini tulikubaliana tukasema sisi Wakurya ni ndugu moja, ni watoto wa mama mmoja, hakuna sababu ya kugombana. Lakini tukasema kata 26 lazima tupate mgao wa maendeleo. Miradi ambayo inazunguka hapa kwenye kata ya Kiore inafanyika vivyo hivyo kwenye kata zingine. Na wale mnaotembea mnaona, ukienda Nkerega utaenda mpaka Waigita, ukienda Waigita utaenda mpaka Nyamongo, ukipita hapa utaenda mpaka hapo Mtana, ukienda hapo utaenda mpaka Manga, nenda mpaka Bumera, nenda mpaka Susuni Kiongera, wewe nenda mpaka Sirari, nenda mpaka Mbogi ya Bitocho, nenda mpaka Nyanungu kule kwetu. Miradi hii ndugu mwenyekiti imesambaa kila kata. Lengo ni kuweka msawazo, lakini wale ambao wanajitolea wao wanapata zaidi. Yako maeneo unawaambia weka msingi wa nyumba, watu hawataki. Kama hujaweka msingi wa nyumba hauwezi kupata mgao wa serikali. Serikali imesema tukikuta mna maboma ya madarasa tutaongezea milioni 12.5 lakini kila darasa mfanye finishing. Ndio maana nikasema tunapoendelea hii kazi itakuwa ni rahisi, michango itapungua na itafika mahali watu watakuwa hawezi kuchanga kabisa. Lakini walijenga miradi miwili kwa mkupuo. Walipiga zahanati, lakini wakati huo pia wakaweka nguvu katika sekondari yetu Ipokani. Kitendo cha kujenga madarasa matano, matundu ya vyoo tena ya wanafunzi na walimu, alafu wamepaka mpaka rangi. Naomba mjipigie makofi wananchi, wamefanya kazi kubwa sana. Haya maendeleo ni ya kwenu, watakaosoma ni watoto wenu. Anayekuja kuambia msichangie maendeleo, huyu ni muuaji, huyu anawadanganya. Na bahati mbaya naye waambie msiende kwenye maendeleo, na mkienda msichangie au muende mpinge, yeye hakai hapa Tarime, watoto wake hawasomi hapa, anakaa Mwanza, mke wake anakaa Mwanza, watoto wake Mwanza, na wanasoma shule za Kiingereza pekee. Anataka watoto wenu wasisome, msimsikilize. Tulikuja hapa ndugu mwenyekiti, baada ya kufanya kazi kubwa sana kwenye kata hii, kitendo kile cha kuiba fedha, na fedha si kwamba ziliibiwa na mtu wa mtaani, fedha zilitolewa kwenye akaunti ya Nyagisia na mtumishi wa serikali na washirika wenzake. Sio kwamba ni mtu alitoka pembeni, kulikuwa na mtendaji wa kijiji hapa alishirikiana na wenzake wakafoji sahihi, wakachukua milioni 70 ambayo milioni 50 ililetwa hapa na Mama Samia, milioni 15 halmashauri ya wilaya, milioni 5 ilikuwa mfuko wa jimbo. Watu wako hapa kwenye kata hii mwenyekiti, yako masalia ya upinzani ambao wanakwamisha watu wasifanye kazi ya maendeleo. Hapa kwenye kata hii kuna mradi wa maji. Ule mradi wa maji kulikuwa na pampu. Sasa kwa sababu wana mradi ambao unaweza kutumika vizuri, ikatakiwa kile kifaa kipelekwe sehemu nyingine. Kilipohamishwa kwenye vijiwe, wakasema Robijoni ndo ameiba, Robijoni ndo amehamisha. Wakaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, wakaambiwa kuna mitambo inawekwa mahali kwa muda, mkipata mradi ambao unajiendesha unapeleka sehemu nyingine kwenda kusaidia wengine. Hilo nalo pia wakashindwa. La pili, fedha hizi, huyu mama amepata shida sana, alikuwa anapiga simu analia, fedha zimejaa kwenye akaunti, wanamwambia Robijoni huyu ni tapeli, Robijoni ndio ameiba. Mimi nikaja hapa nikawaambia, kwa kazi ambayo mnafanya wananchi kwa kujitolea, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia Halmashauri ambayo inaongozwa Simon Kresi na mimi ni mbunge wenu na Angisho yupo, sisi hatuwezi kuwaacha. Niliwaambia sikuambia? Na nikaomba tupe muda. Uongo kweli? Sasa nataka niwaambie, yule mtendaji ambaye aliiba fedha zenu, kazi kwanza amepoteza na kesi inaendelea. Ameshafunguliwa kesi na kazini hayupo, yuko mtaani. Na wale washirika wenzake walikimbia wengine mpaka Dar es Salaam. Tulifuatilia kwanza, fedha walienda kuzitoa kwenye benki ya NMB. Kule kuna kamera, walimulikwa wakatambuliwa na kila mtu ana kesi ya kujibu. Jambo la pili, tuliwaambia kwa maagizo ya mwenyekiti wa chama, kwa kuwa fedha ile ilikuja kusaidia maskini wa Kiole, maskini wa Nyagisya, akina mama na watoto na wazee wapate huduma hapa karibu, fedha zirudishwe na NMB kwenye akaunti, kwa sababu na wewe walipitisha fedha kwa simu, yaani matapeli wanapigiana simu kuthibitisha, unaulizwa hii saini ya kwako, wakakubali kutoa fedha milioni 70. Hizo fedha waliandikiwa barua na mkurugenzi kwa maagizo ya viongozi wa chama na mwenyekiti wa halmashauri. Ninapozungumza fedha milioni 70 na laki 3 zimerudishwa mwenyekiti kwenye akaunti hapa Kiole na Nyagisya zipo kwenye akaunti. Kwa sasa mtendaji wa kata na mwenyekiti wa kijiji na ile kamati ya ujenzi, kazi ianze mara moja. Tunataka zahanati ikamilike na watu wapate huduma hapo kwenye zahanati yetu. Jambo la pili, tulikuwa tumepanga ndugu mwenyekiti, watoto wakimaliza darasa la 7 wasiende mbali, wasome hapa. Kwa hiyo wao wakafanya kazi, tukafanya mkutano hapa, wana eneo kubwa kweli kweli na majengo yamekamilika. Lakini nilipopeleka hoja kwenye kikao, bahati nzuri mheshimiwa diwani Robi John ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, wanakaa kila mwezi kupitia fedha ya mapato na matumizi ya halmashauri ili kutenga fedha kwenye kata mbalimbali. Nilipopeleka hoja kwenye kikao, mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na madiwani walikubali kwamba hapo tulete fedha shilingi milioni 28. Hizo fedha ni kuweka milango, kuweka madirisha na kuangalia hiyo fedha ikibaki itafanya kazi nyingine. Lakini nataka niwahakikishie ndani ya mwezi huu wa tatu hii shule itakuwa imekamilika kila kitu na watoto wataanza kusoma hapa. Baada ya hapo kuna ujenzi wa nyumba ya mwalimu umeshaanza. Ujenzi unaendelea. Hata tukimaliza nyumba za walimu bado kuna maabara zinatakiwa tatu, ya kemia, fizikia na biolojia. Hata hizo zikikamilika bado kuna jengo la utawala, walimu wanahitaji kuwa na ofisi. Hata hiyo ikikamilika bado kunapaswa kuwa na maktaba na uwanja unapaswa kutengenezwa ili vijana wetu wasome. Kuna wengine wataelewa darasani, wengine watakuwa wanariadha, wengine football, wengine netball, wengine basketball, ili mradi kila kipaji hapa kiweze kutumika, si ndivyo? Na wanapofanya michezo mwili unachangamka, akili inachangamka, masomo yanaingia vizuri. Kwa bado ujenzi utaendelea. Kwa mwenyekiti na viongozi na wananchi hapa, msikate tamaa. Uzuri shule ikishasajiliwa ikafunguliwa, mnafungua milango pia serikali kuendelea kuleta fedha, kwa michango itapungua sana kwa wananchi. Wakati mwingine Mama Samia akipanga fedha kutoka Dodoma moja kwa moja, sasa Nyagisya sekondari na yenyewe itasomeka miongoni mwa sekondari, mtapata walimu, mtapata mgao, lakini na vitu vingine. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kwa hiyo nataka niwaombe, kazi mliotupa ni mkataba wa miaka 5. Maneno maneno msizije vijiweni. Kuna watu wana ajenda zao, wengine waligombea na Robi John, wanaona anachapa kazi, wangetamani akwame ili umwambie umeshindwa. Tunawaambia washindwe na walegee. Robi John kazi inaendelea na wana upendo wa kupita, kwa sababu kazi inafanyika. Ngoja niwaambie, ukishachagua kiongozi kazi yake ni kusaidia kuleta maendeleo. Hakuna diwani utakayempata wala mbunge atakayekuja hapa wala rais utakayempata ambaye ataleta ugali nyumbani kwako. Yupo? Kuna mtu ataleta matumizi nyumbani kwako? Eti huna nguo akuvalishe? Ukitaka mke wako au mume wako apendeze, chapa kazi. Sisi tutafanya mambo ya jumla: elimu, maji, barabara, shule, afya na huduma za kijamii. Hapa wenyewe mnajua mradi wa maji haukuwepo, leo upo. Siku nilikuja naambia wananchi walipiga simu, mheshimiwa mbunge, Tangu amakona nane barabara ya Kuigorie haijai kulima milimo mnapita hapa. Walikuwepo hapo miaka 5. Unajua wanasema za kuambiwa changanya na za kwako, si ndio? Lazima upime. Robi John ana miaka 2 na nusu. Tuelekee miaka 3. Ulinganishe mtu amekaa hapa miaka 5. Alifanya nini? Na leo akija kusema atafanya nini? Maana watu si wale wale. Si wale wale.
Wale wale.
Si wale wale, si mnawajua? Ni wale wale. Tulishawapima, tukaachana nao, acha tusonge mbele, kazi iendelee.